Wakati mtoto anazaliwa, kuna vitu ile uchafu ya tumbo ya mama. Those things should be taken care of by the families. Hawa waganga hufanya biashara na madaktari. Hawa wanabiashara wakubwa hufanya biashara na madaktari na mortuary attendants, morticians. Unasikia mtu ameingia na Prado, anaulizia leo tuko na mzigo. Labda anaulizia mzigo ni nini placenta? Mzigo ni nini remains za ambazo zimetoka kwa tumbo ya mwanamke? Anaenda kuzitumia kwa rituals. You know, for a ritual to be performed, vitu ambazo vinatumika kwa rituals ni vitu zingine vya kushangaza sana. Hata unaweza shangaa how are they working. Vitu kama placenta, mtoto akitairiwa, ile ngozi ya mbele.
Hello viewers, karibu tena kwenye episode nyingine hapa Pashwa TV. Jina langu ni Zadok Thomas. Kama unatujoin, tafadhali click your subscribe button na uturn on notification ili tunapoweka video kwenye hii channel huwa kwanza kujulishwa. Leo tumetembelewa na mgeni pia. Kuna mafunzo mengi sana ambazo ameweza kutufunza kupitia hii channel. Leo pia Wiseman amekuja hapa ili tuweze kuzungumza mawili matatu kwa sababu kuna vitu mingi sana ambazo tumeona zikitrend kwenye habari zetu. Wiseman, karibu sana.
Asante sana Mr. Zadok. I'm so delighted also to be here again. Every time I get a call for teaching lessons that people want to get from the wise man, I must respond because I was meant to enlighten, educate, and instill knowledge into the heads and people in general. As you have said and introduced me, it is okay. People let them just call me Mr. Wiseman, because I believe I have an extra knowledge about life and what happens in life. Thank you so much to our viewers for watching this video, because wengi wao wameacha kazi zao to come and listen to what we have for them. Thank you so much.
Yes, karibu sana. Si rahisi, at least umetenga muda ili uweze kutuelimisha. Kuna expose ambayo nimeweza kuona kwenye NTV juzi kwamba hospitali Kenya sasa kuna tabia ambazo zimeanza, lakini hizi tabia hazifurahishi. Kwenye ile expose tuliona kwamba kuna kitu kinaitwa negligence. Yaani sasa kuna mgonjwa alienda pale akiwa na mimba, na mama akiwa mjamzito mara mingi inafaa apate extra care, lakini ile hospitali ni kama ililenga, lakini wakawa pia msimamizi wa ile hospitali sasa pia anaongea vibaya, ameanza lugha za matusi. Sasa katika spiritual knowledge, unadhani kwamba nini hiki ambacho kinaendelea kwenye hospitali yetu hapa nchini?
Thank you so much. And it is not my first time to come on social media to teach people about this.
Yes.
And today, this institute that offers service, they no longer offer service. They do something called business. That's why people went to Mackenzie in Shakahola to get service, spiritual service, but they were not offered service. They end up being slaughtered like cows. Their body parts end up being sold. And part of the people who were associated with what happened in Shakahola, it was pathologists, great doctors owning great hospitals, because they were getting body parts, selling it through their hospitals, others exporting it. Wanachukua maini, wanachukua kidney. There are different body parts ambazo zilikuwa zinafanya nini? Zinauzwa. Kumbuka hawa ni binadamu ambao wameenda pale kanisani kutafuta msaada. Badala ya kupatiwa mambo ya kanisa, wanageuzwa kuwa wanyama. Wanachinjwa. Na hawezi chinjwa na Mackenzie. Hawezi chinjwa na mtu ambaye hafahamu masuala ya kiafya. They are being slaughtered like cows by professional doctors.
Let's take that and put it aside. Today, in every hospital you see, there are maybe coffin sellers outside or near the hospitals. And when you go deep down and do your investigation, you'll find that the coffin sellers are not just ordinary citizens. These are some of the doctors working in that hospital near their marketplace. Now, these are doctors ambao wanafanya kazi hapa kwa hospitali. Now because they know clients, wagonjwa wanakuja. And they have a gap in the market whereby they are very sure that when sick people come, majority will die. So they end up opening maduka ya masanduku ya kuuza watu. The same same doctors, most of these private mortuaries ni za madaktari ambao wanafanya kwa hospitali nini kubwa. Why? The moment that patient anaonyesha signs and symptoms za kuondoka duniani, huyu daktari anaanza kusign papers na ana refer also, anawa encourage, anawaambia a certain mortuary, it's quite cheap, wanafanya good services, mtafurahia, maybe mtu wenyu atawekwa vizuri. Now this is a doctor working in a hospital ana extend services to be a coffin seller and also the services to be a morgue owner. Which kind of business is this doctor doing? Some hospital, you see what happened to Betty Bayo. Mimi na bado nalizungumzia na people need to know. Betty Bayo sitachoka kumtaja until justice avails. What happened to Betty Bayo when she was taken to that first hospital? I don't know if you have a clue. When Betty Bayo went to the hospital, the services were delayed to be offered to her because they wanted immediate payments. And that was not the main thing of this hospital. This hospital wanted to gain superiority. They wanted to get a name that somebody superior has died in our hospital. And therefore, we will transfer her body into our own mortuary. Betty Bayo delayed to get treatment. Now, Betty Bayo anachelewesha kupewa matibabu kwa sababu ya nini? Ya pesa. And this hospital ambayo inachelewesha kupatia Betty Bayo matibabu, they are aware that this is Betty Bayo. And they are aware that this is an artist. This is a person ambaye haizi kosa kulipa bills, but wanakataa kumpatia matibabu so that that hospital ipate nini? Umaarufu kwamba mtu mashuhuri amefanya nini? Amekufia kwa hiyo hospitali. Then because those doctors walikuwa na plan wachukue mwili ya Betty Bayo wapeleke kwa their own mortuary. That was their plan. Wachukue mwili ya nani? Ya marehemu, wapeleke kwa mortuary yao so that it is a prominent person amekufa. Daily charges zinaenda kukua tofauti sana because watasema mtu wenyu tunataka tumpreserve in a way that hataoza, in a way that atakuwa in a better condition. Today hospitals, wacha nikwambie my friend Zadok, hospitali mingi za saizi hazijafunguliwa kwa ajili ya kutibu watu. Hospitali mingi za saizi, they are operating as business entities. A business entity has iko na hiyo kitu ya kusema ya kwamba we must attain a certain thing in a day. These hospitals, mkubwa wa hizi hospitali every evening akifika pale kwenda kuangalia records, anaita wale nurses. Every nurse is being talked to. Wewe Catherine, leo umeadmit watu wangapi? Catherine anasema aje? Nimeadmit watu wawili. Anasomewa vibaya sana. Anasomewa vibaya sana. Why are you admitting less people? You need to be admitting more people. Okay, Catherine atafanya aje so that I admit more people? This means that this Catherine has to dedicate herself into a cult ambayo itafanya watu waanze kugonjeka, ambayo itafanya anybody she associate with atakuwa ana feel kuwa mgonjwa, therefore She mads, huyu mtu lazima akuje, Catherine amuadmit. Kuna mahospitali wanapiga mpaka nurses makofi kwa sababu gani? These nurses wameadmit a lower number of what? Patients.
Patients.
That is a business entity. Unasikia wanasomewa, wanaambiwa this month may admit only 100 sick people. Why are you doing this low number? You need to be admitting 500 plus. That is not a hospital that has been meant or created for the sake of the health of people. That is a hospital where the owners have a target of manipulating the community, getting profit, taking the souls of the innocent people so that their businesses can be developed larger. Hiyo ni tofauti sana na watu wa magari. The owners wa matatu, magari na buses, in December they take a lot of sacrifices. They take these sacrifices through what? Accidents. Ndio utapata kwamba kuna mwezi ikifika, damu ya binadamu humwagwa sana na magari fulani. Unapata gari inaenda kwa barabara peke yake, but because the owners have dedicated that month to the cult that they belong in, hii mwezi ikifika, my friend, damu zinachukuliwa kama kuku. Damu zinafanya nini? Zinachukuliwa kama kuku. You saw this place here when you are going to Kisumu. Kuna hii place ambayo wananchi walikuja kugundua kwamba kuna cult imechimbiwa pale chini.
O pale kwa nabii.
Yes, pale kwa nabii. Kuna uchawi fulani umewekwa pale. Drivers wakifika pale, even the last car ilikuwa iue wewe, Mr. Pashwa. Wakati ulifika pale, what happened? Ulikuwa umekaa mbele ya gari. You can tell us the car that was transporting you from Kisumu to Kakamega. Ulifika pale, the driver told you nasikia kulala.
Alichanganyikiwa.
Alichanganyikiwa. And then akajipata ameingia kwa hiyo roundabout. Yani hizi miungu ambazo zimewekwa pale, number one, zinafanya driver alose mguu wake kwenye brakes na mafuta. Number two, zinafanya drivers wapate usingizi wa pono, walale. Na the moment that happens, hiyo gari inakuwa imejaa sana. It loses focus na unapata inafanya nini? Inaua watu. So watu wa magari hao ndio the owners of the signs of black spot. All these signs of black spot. There's another place kulikuwa kumewekwa black spot. Nikaambia watu, I don't know, on your way to Kisumu hapa nyuma kidogo. There's a place kulikuwa kumeindicatiwa, wameweka ile bana na kila kitu black spot. And trust me you, almost every day an accident could occur that place. And when I enlightened the people of that place, nikawaambia hii kitu ambayo iko hapa imeandikwa black spot ni kitu ya mtu ambaye anamiliki cult. Na hiyo cult ndio inachukua damu za watu innocent kwa magari ikifanya nini? Ikitumia. Hii kitu wakati mtatoa hapa, hamtawahi sikia ajali ikifanyika hapo. Trust me you, Mr. Pashwa, until today, since they removed that thing, there is no accident that has ever occurred there. Why is it that kwenye hizo signs kunachorwa skeleton ya mtu? Skeleton, ukiingia katika the Masonic prowess, the Masonic lessons, utapata kwamba skeleton is a symbol ya kumtisha spirit. Yani when you see a skeleton of a human being, your spirit fumbles. And when your spirit fumbles, wewe mwenyewe unajipata you are very confused. When you are on that road or when you are doing something that is very constructive and straightforward, unajipata kwamba you lose focus and now your spirit start fumbling. When your spirit start fumbling, unajipata katika shida fulani ambayo ni kitu kama ajali. And that usually becomes to be very fatal. Ndio maana utapata mahali kama Salgaa. Salgaa ndio ajali ziweze kuisha Salgaa. Wale watu walizikwa pale kando ya barabara. Lazima hilo kaburi liende libomolewe na ile mifupa yote itolewe pale, wapeleke makaburini. The resting souls will never rest when they see their fellow moving around. Unanipata? Now all these things zinafanyika because of the fumbling spirits.
Na mimi nimekuwa nikiambia watu, even Mr. Pashwa, sio mimi ndo niliandika Biblia, but when you read the Bible itself, it says prayer without action is something that is dead. Many people here, these are the ones who are watching me, they pray, even some of them, they pray 5 times a day. Some pray even 10 times a day. They fast. But the kind of problem they have been facing, it always recur. Ni the same. Now they are praying, but there's something they lack. And this thing that they lack is called action. The Bible itself defines it. Says a prayer without action is dead. What is this action that the Bible wants us to be practicing after prayer? It is when it is connecting you and me. You have been praying for your problem and you need a spiritualist like me who can come in, intervene for the sake of the kind of problems you're facing. Then we come out with a genuine solution that can pave away the suffering, that can pave a way for a better life. Watu wengi ambao wanamiliki mahospitali, Mr. Pashwa, wako into cults.
Okay.
You see, a hospital na kanisa ni mahali ambapo ni rahisi sana kuwin souls. Very easy. If you want to win more souls, start a church. And if you want to get more souls to use, own a hospital. You saw the story that you have been talking on pale NTV. This girl anaenda hospitalini. And wakati anafika pale, she's being delayed to get the services. Not that the nurses who are attending to her. Now, to make the story more worse, looking so dirty, these are not only nurses, sisters of Catholic Church.
Yes.
And the way they are responding and talking to patients, mimi naambianga watu, wamevalia mavazi ya kuficha uchi wao tu, sio mavazi ya kidini. Hawa ma sisters wa makanisa, I'm telling you, there is a documentary I'm going to release. Na kama itakuwa kuwachafulia jina forever, wache wachafulie. Kuna fathers wengine anatoka mbali, anakuja mahali fulani na kidoshodosho, wanakuja kukunywa bia na msichana, wanakulana hadharani, and they think that you don't know them. You know, when you have a vision on a world of spirit, you can be able to identify who is this person, who is this person. Anatoka mahali fulani Eldoret, anakuja na kidoshodosho mahali kama Chavakali, Vihiga County, anaenda kuminyana na kidoshodosho. Anajua kwamba huko sina mshirika. This nurse, wale our nun wa Catholic Church wako, you saw the other one akipiga mwingine makofi.
Yes.
And akimwambia there's nothing you can do. Na hawa ndio role models in the society. Hawa ndio wanamiliki hizi hospitali, hizi hospitali za Kikatoliki, hao ndio wanasimamia. Na katika hizo hospitali people suffer a lot in their hands because they are so cruel, heartless, because they don't know how to be a mother. You know, a mother is a very different person. When you know how to be a mother, you will know how to care for people. So kwa sababu wao wako na ukasumba ya pesa, they handled this girl in a very, very bad situation. Wanamweka pale, she's a pregnant woman, anafaa kuwa anasaidika, anataka kuzaa, lakini they are delaying her medication. Na wao wanadanganya familia mpaka wanachukua. In fact, they are the one who injected this lady the last injection ambayo ilimfanya nini? Ilimuua. Hawa nun wa Catholic Church ndio walimuinject ile injection ya mwisho. Na mimi wacha nikwambie Mr. Pashwa, if truly DCI wanafanya kazi yao, if they do the investigation, almost everybody in that hospital will be arrested. Watashikwa wote, wataozea ndani. Because huyu msichana, the family members wanakuja kuinquire what is the progress of our daughter, kunaendelea aje? Anaambiwa go and bring 33,000. How am I paying 33,000 when my patient is in a very critical condition And I'm not sure if the baby that anaenda kuzaliwa is going to be okay because your facility haimshughulikii. That is what also happened to Betty Bayo. They wanted money. Na the moment these people wanakufa hivi, viungo vyao vya mwili vinaanza kutumiwa na hizi hospitali to manipulate people na kuleta more customers kwa hizi hospitali. Many hospitals that you are taking your patient ziko into mambo na cult worshipping.
Okay.
And the way before you go to the hospital, ombeni kwanza. Ombeni kwanza and find a solution of an action to put.
Okay. There is a day I also talked to a spiritualist also, and he also taught us, and the video is on record on this channel also. He talked about placentas also in the hospital, and when a boy is circumcised also, they can use those things for rituals, the placentas, those remains of the circumcision.
Yes. Yes.
So what's your take on that also?
Number one, wakati mtoto anazaliwa, kuna vitu ile uchafu ya tumbo ya mama. Those things should be taken care of by the families. Hawa waganga hufanya biashara na madaktari.
Okay.
Hawa wanabiashara wakubwa hufanya biashara na madaktari na mortuary attendants, morticians. Unasikia mtu ameingia na Prado, anaulizia leo tuko na mzigo. Labda anaulizia mzigo ni nini placenta, mzigo ni nini remains za ambazo zimetoka kwa tumbo ya mwanamke, anaenda kuzitumia kwa rituals. You know, for a ritual to be performed, vitu ambazo vinatumika kwa rituals ni vitu zingine vya kushangaza sana.
Okay.
Hata unaweza shangaa how are they working. Vitu kama placenta, mtoto akitairiwa, ile ngozi ya mbele usiache hospitalini. Ile ngozi ya mbele ni heri uchukue uende utupe kwa boma.
Okay.
Wanachukua wanaenda kutumia kwa rituals. Unapata kwamba umezaa vizuri, but kutoka wakati umezaa shida zinakuandama till the end. Because businessmen wameenda pale wameuziwa hizi vitu na hawa madaktari they do business. That's why you'll see a doctor hana mshahara, lakini ile maisha ya daktari anaishi unaweza ukashtuka anatoa wapi pesa. Wanauza viungo vya binadamu. Like Shakahola, it was not a calamity. Shakahola, it was a business being conducted between three parties.
Okay.
One party, some government officials. Because why am I saying some government officials? In a spiritual way, in a spiritual look of things, you cannot export things from a certain country to another. More so things like kidneys and other body parts if you don't have connection with government officials.
Oh, so you must be connected properly.
You must have a connection. Ndio hizo vitu zivuke border ziende kule. Because they will ask you, hii imetoka wapi? Mwenye hii ako wapi? Mwenye alidonate freely, where is that person? Shakahola kulikuwa number 2, there was use of church. Church was used to manipulate people. Kwa sababu watu wakisikia kuna maji ya kuponya, people will run there. Then prominent individual or prominent pastors. Hata ule mwingine, yule rafiki yetu ule. Not that hakuwa kwa hii scandal, alikuwa.
Oh, ule mwenye alitajwa.
Yes, it's just because of the favor of that government official they were doing business with. Huyu mwingine, don't think ako gerezani. No. That guy is enjoying his freedom.
Okay.
Gerezani huwa anapelekwa tu wakati wa hearing. Ndio mnamuona.
Anapewa VIP treatment.
Yes, that guy in fact hata saizi amenona kushinda vile alikuwa. That means that he's being treated well. The money they used from the selling of kidneys and nini. So that is what is happening to current churches.
Unapeleka mgonjwa wako tu vizuri hospitalini, hajagonjeka sana. The moment unafika hospitalini hivi unaambiwa that huyu anahitaji operation. Operation for what? Because they have all, unajua kuna maiti wengi sana wanazikwanga without body parts and their people don't know. Unapata kwamba unafikishwa hivi hospitali wanasema kwamba huyu anahitaji operation, and when that operation is being done, huenda mtu wa familia hata kuwa pale ajue ni viungo vipi vya mwili vimetolewa. Samu wanasema kwamba waende wafanyiwe kitu inaitwa postmortem. Hii postmortem mnafaa mkuwe pale as a family. Every process that is taking part lazima mjionee. These people wanachukua body parts, wanachukua viungo vya mwili, wanaenda kuuza. Na baada ya kuuza zingine zile ambazo zinakaa chafu chafu, wanauzia watu wa nini? Wa cults. Wanaenda kutumia kwa biashara, wanaenda kutumia kufanya mambo yao ya kisherati. So people should be very careful. Ukipeleka mgonjwa hospitalini na uambiwe immediately na daktari huyu anahitaji operation, mwambie it's okay, let me transfer him to another hospital, aende afanye operation huko. Utasikia akisema hapana, unajua tunaweza fanya hivi, tunaweza fanya hivi. Umeshawashika akili. Some patients wanatoka kwa nyumbani wakiwa better. The moment wana arrive at the hospital hivi, they worsen. Kama ilikuwa malaria, sijui typhoid nini, zote zinakuja zinajumuika. Why? Because hapo kwa hospitali mahali penye wamefikishwa, na mimi kuna hospitali zingine nitazianika. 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 Kuna zingine nitazianika. And I'm not afraid. And I just want to appeal. Nataka kuappeal. I'm not saying that wako into a cult, but I want to appeal to them. General Hospital, take good care of your patients. Haswa wale watoto mnaingiza kwa nursery. When you go to General Hospital, watoto wanakufa wengi sana, wale wanakuanga wamezaliwa kabla siku zao zijafika. Wakipelekwa pale nursery, watoto wengi wanakufa pale. Why? Because the nurses who have been employed pale, they are so careless. Nimeingia pale more than one or two times. Na nikapata hawa watoto ambao wamewekewa, kuna pipe ya oxygen wanawekewa hapa kwa mapua. Kale katoto, huu ni mtoto mdogo. Ako very flexible. Anacheza cheza na mkono. Mtoto anacheza cheza hivi, anashikilia hiyo pipe, anatoa. Remember huyu mtoto, hii pipe ndio inamsaidia kusurvive before afikishe wakati wake. Na huyu mtoto wakati ametoa hii pipe, the nurse hayuko pale. Ameenda kwa TikTok. Ameenda kuangalia WhatsApp, boyfriend amemtumia nini. Anazunguka zunguka up and down. Hakuna kazi anafanya. Now huyu mtoto ametoa oxygen. That kid has only 33 minutes of survival. Na huyu daktari anakaa nje 34. Akirudi huyu mtoto amekufa. I have witnessed that in General Hospital. Mimi mwenyewe. Most of the things I talk about, they are spiritual. And some of them I have witnessed it myself. Kama hii mambo ya mochari huwa naongelea, mimi mwenyewe I've been there in the mortuary, nimejionea hivi na macho. I have witnessed it.
I know you were affected directly.
Yes, I was affected directly.
I know.
I was there, I saw what these people did, and ilikuwa bahati ya Mungu. I could even slap that nurse. Like 3 kids died, one walikufa almost the same time. 3 kids. Because ile oxygen pipe wameitoa. Now these kids wanakufa because of the carelessness of these nurses. Wameingia TikTok kuenda kuwatch videos. They are not focusing with what is imewapeleka pale. Then the moment wanakuja wanapata watoto wamekufa, they don't take it seriously. Wanaichukulia kama kawaida. Wanachukua pale carton, wanarapa watoto, wanaweka in a certain room. So mzazi akikuja anaambiwa mtoto alilemewa, ako pale kwa hiyo room. When you go to that, I went to that room and I really cried, Mr. Pashwa. I really cried. I felt so sorry to the young souls. Nilipata zaidi ya watoto 6 wamelala on the floor. Wamekufa.
General Hospital. Take good care of your patients. Take good care of your patients. Na hii ingine iko pale Vihiga, tena hospital. Take good care of your patients. Na mimi siogopi kuwataja, mkitaka nipelekeni anywhere. I have evidence. You know mimi, I was recording and I was interfered. But what they don't know, I don't, I can, if I'm recording with this phone, huenda niko na another thing that is recording secretly.
Yes.
I recorded mpaka mahali penye hawa watoto walienda kupreserviwa pale mochari. And I felt so sorry. Wazazi wa hawa watoto wamekuwa operated, wamelala kwa vitanda, wanangoja saa ifike waenda wanyonyesha watoto. Hawajui kwamba watoto wamekufa, wamekuwa transferred from the nursery, wamepelekwa wapi? Kwa hiyo room ya kuweka maiti ya watoto.
Okay.
Hakuna huzuni duniani kuona mtoto mdogo amekufa.
I know maybe they corrected. I think it's long ago, some years. Maybe those nurses were on an attachment, then they left.
This issue of taking attaches to attend to a serious patient, hospitals should rectify on that.
Yeah, true.
Taking attachee, you know, an attachee is somebody who is not sure with what they are doing. They are going to do an example. They are going to practice. Are you practicing on somebody's life? Can you be serious? You want to practice on somebody's life? The future of somebody. Ndio unataka kufanyia practice with. People should be very careful. Na kuna another mortuary. Mimi nita expose. I will expose. There's another mortuary. There are some two tall guys working in it. Mwanamke akipelekwa pale mwili yake kama bado iko fresh, that woman is being used.
For rituals?
Not for rituals. For body leisures.
Okay. They work on her, on the body.
They work on her vizuri sana. Unajua wakati maiti mtu anapelekwa mochari, damu yake hukuwa moto sana. The warmthness iko kwake. And most of the women ambao wanakufa young, wakati anapelekwa kule, yeye bado ako vile vile. Now these attendees, wakati huyu anafikishwa, and this wanaona huyu ni mrembo, wakimvua manguo, you know, wakati unapelekwa mochari, number one unatolewa manguo. Before umwagiwe, kuna dawa ambayo unamwagiwa and then mwili inafura. Before hiyo dawa imwagiwe, these guys unapata kwamba kuna mahali wanakuwekeza vizuri and they use you. Wanakutumia. And these guys, one of them hata amenunua pikipiki tatu juzi. Amenunua pikipiki tatu juzi.
Okay.
One is a Luo guy, another one is a Luhya guy. And they know who I'm talking to. Wanajijua. Na mimi I told them one day, one day mtakuwa revealed what you are doing in this mortuary.
Okay.
Unajua kulala na maiti ni kukosea the spirit of the departed person. Ni makosa makubwa sana, Mr. Pashwa. Na mimi I'm here. One day nitawekea hapa majina vile nilianika Ndakwa na ile spiritual cult yake alifanya hadharani. Nitaanika. And I'm not afraid. Na naambianga watu, if you feel like nimekukosea ama nimekuanika, nitafute unifanyie hiyo kitu unafikiria unaweza fanya. Nitafute. Tujaribu tu kukutanisha tu nguvu twako na tunguvu twangu, tuone who is more powerful. Yes. So Mr. Pashwa, there are a lot of things which are happening in mortuaries, hospitals, and these businesses we are seeing here.
Maybe still in hospitals. I've also witnessed some hospitals, in some cases, they force CS on a woman. Maybe a woman was just to deliver normally, but now they force CS. Why?
Unajua, when a CS is being conducted, number one, price yake ni tofauti. Number two, kuna vitu ambavyo vitatumika na kuna nyama zitakatwa. Ukisikia anafosiwa sana, Maybe they have an order ya vitu fulani vipelekwe kwenye cult altars. That's why unapata kwamba mwanamke anajihisi kwamba mimi nitapush, lakini anafosiwa. They are being forced. So these people have a target. Vile tu nilianza my video nikisema some hospitals nurses are being given target ya admission, admit wagonjwa kadhaa, attain that target. Now the only way to attain that target, you must be into a cult. Yes.
How do we, you know, we sometimes when we get sick, we patients, we are very innocent. How do we know that this is the right hospital to go to?
Number one, the reception. Vile unakaribishwa pale hospitalini. Then wakati unaelezea daktari how you're feeling, the response. Umeenda pale wewe unaumwa na kichwa, unaambiwa tunafaa tukuoperate. Unaoperatiwa aje kwa tumbo wakati kichwa inakuuma? Anda hii hospitali imefikia kiwango ya kufanya operations. There are things you have to look into. Then get a spiritualist who can be guarding you. Mimi hata nikipata watu 10,000 ambao nitasimamia, wakitaka matibabu, wakitaka nini, mimi mwenyewe nawaangalia kwanza. It's okay. There are a lot of works. Unajua Zack, I'll be outside the country from 26th. Na most of the time huwa nazunguka kwa misitu mbalimbali kwenda different countries kwenda kutafuta solution ya medication. I have a herbal clinic in Nairobi. Na hii herbal mimi nimetaka tubadilishe ile nia ya watu kufanya nini? Watu kutibiwa na matibabu ya kawaida. Tunawatafutia medication ambayo ina solve their problems once and for all. Kama saizi wanawake wengi sana wanasumbuliwa na kitu inaitwa fibroids. Fibroids, we did our investigation na tukatafuta dawa ambayo inasaidia fibroids. Badala ya kwenda operation, we help you to conquer fibroids. Na haitairika. Hizo shida za vitu sijui nguvu za kiume sijui nini kwa wanaume na wanawake, we got solution. There is medication for everything. So we have a solution. If you conduct me, I will direct you accordingly na nikuprescribe, nikuambie hii dawa na hii itakusaidia. And if that thing is beyond medication, that is when I will introduce spiritual intervention. And the two processes, they can never fail you. One must work. Yes.
Before I let you go, there is this lady ambaye niliweza kuhoji hapa kwenye interview. Ako na mental issue.
I'm so dizzy.
Ako na mental problems. Huwa anaenda hospitali kutibiwa sometimes, but ana recover. So aliniita tukaweza kufanya interview na alilia sana, alirant, akasema kwamba sitazitaja hizo hospitali, akasema kwamba ametembezwa kwa hospitali karibu 4, lakini wanatreatiwa vibaya sana, hadi baadhi ya madaktari na soldiers wametaka kumtumia kingono. Na hiyo kitu ilimuuma sana hadi akasema kwamba atakuja kwenye media aweze kuexpose. Niko na hiyo expose, lakini sasa nitaiweka hewani na nafanya some consultation kwanza. Nataka kwanza right of reply from the hospitals themselves. So kwa nini unapata kwamba madaktari wana haja ya ngono na mawagonjwa? Shida nini?
Everybody is fumbling to get a spirit that can sustain them in their day-to-day activities. Ngono is not that ngono.
Okay, it's a ritual.
Ngono si ngono tu. Ngono inatumika kwa vitu vingi sana. That's why unaambiwanga when you sleep with 100 women, you will have 100 spirits with you. And when you sleep with one woman, you'll have the spirit of that woman with you. You remember in our previous lesson, I told you about when two people are married and they live long together, wanafika mahali wanaanza kufanana. Kila kitu yao The hormones, the genes zote zinaanza kuresemble mpaka ngozi inaanza kufanana. Now unang'ang'ana kulala na mtu because you have seen nyota yake iko sawa. And because tu ni akili peke yake ndio imekuwa affected, you feel like you sleep with that person, you exchange the spirit. Then uende uitumie kuimanipulate utajiri wako na mali yako so that you grow rich. That's why you will see rich people, most of the rich people wako na young girls and young boys ambao ni their side chick. They are using the spirit of those side chicks ambao ni young kuendeleza utajiri wao. Most of the old people, almost all, wako na tu side chick tudogo, tu young.
Okay.
The spirit of those young inatumika.
Okay.
Yes.
Suppose kuna mtu ambaye alienda hospitali na tangu aende ile hospitali maisha yake yameenda zagemnege. Labda kuna kitu kilichukuliwa kwa mwili, labda kuna kitu kilifanyika. Afanye nini?
Anitafute. Anitafute.
Okay.
Kama you feel like you went to a hospital na kutoka utoke kule, maisha yako haiko sawa, everything is not okay, just look for me. Nitafute. Or if you have another spiritualist you can go to, mtafute na umwelezee upate kusaidika.
Okay.
Yes.
Okay, labda kuna yule mtu ambaye anataka kuzungumza na wewe direct, moja kwa moja, atakupataje?
For those people who want to communicate with me, number one, you can call me directly on 0706052199, or you can also text me on WhatsApp on 0706052199. Just call me Wiseman and I will respond. And also you will write for them because wengi wanang'ang'ana kupata namba. Utaandikia pale mwanzo na mwisho wa video.
Yeah, also nitapin pia kwenye comment hapo, inaonekana na kila mtu.
Yeah.
I'll just pin it in the first comment so that everyone can watch it.
Yes. Yes.
So if you want this number, utaangalia the first comment, you'll get it.
Yes. The first comment wachukue pale. It's okay.
Okay, thank you so much, Wiseman, for your time. We don't take it for granted. Tumeshukuru sana.
Asanti sana Mr. Pashwa. And for you who is watching this video, usikae na mashida. Find solution. We are here to help you and we are not here forever. We are here for a certain period of time and we go, others come. Na umeskamiwa kwa muda mrefu, it is the end. When you come here, the solution must avail. Thank you.